Wewe mwanamke, usinitafutie kesi. Mimi kwa sasa nafanya kazi na makao makuu. We nyamba tu, utakipata cha moto. Mtoto mdogo kazi kuongea pumba tu. Shenzi type. Hello. Hello.
Yes, hello.
Mambo vipi Bwana Omari?
Safi tu. Vipi Mashati?
Haya, makazi yenu mapya yanasemaje huko?
Mazingira ni mazuri. Sijui huko.
Huku sio kwema ndugu yangu.
Kuna nini tena?
Juzi nilikutana na mkeo Malikia.
Oh, mbona kawaida? Ama hukutarajia ujio wake?
Ndiyo, alijitokeza tu ghafla.
Ehe. Anataka nini kwako?
Hana jipya ndugu yangu. Anataka tu nimsaidie kukusaka.
Wa? Na ulimjibu vipi?
Kama mwenyekiti, nilimpa vitisho na akaondoka.
Okay. Ulifanya vizuri.
Kweli. Na ningependa kukushauri kwamba muwe waangalifu zaidi, maana huyu mwanamke hana akili timamu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na itakuwa vyema kama utatutaarifu nini kinaendelea, ndio tujue tunaanzia wapi.
Basi sawa, usijali. Wakati mwema.
Kwako pia ndugu yangu. Salimia shemeji.
Basi sawa, wala usijali.
Hili swala itabidi nilifanyie kazi. Nitafanya juu chini niwakimbize hawa washenzi. Mimi ndio mwenyekiti. Sasa lazima niseme na kutenda. Bwana Omari lazima arudi na aishi kwa amani. Kwanza huyu mke wake ni kama hana akili timamu. Yaani utoroke watoto pamoja na mume, alafu rudi tu ghafla na kutatiza maisha ya watu. Nitaanza na yeye mwanzo. Alafu hawa vibaraka nao niwafuatilie mmoja mmoja. Tunahitaji amani hapa kijijini.
Sio kuishi roho juu juu tu. Ah, mwenyekiti huwa anapata shida sana, yaani kupata cheo tu ndio maana huyu mzee akakimbia. Haya ni mateso sasa, kila kukicha tu. Ah, itabidi niondoke.
Habari zenu?
Salama.
Hapa sio salama.
We mzee, hebu simama. Nikwambia simama.
Nani? Mimi huyo?
Wewe hapo.
Shetani.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Mume wangu, kuna nini? Mbona tuchukuani?
Wewe acha tu mke wangu.
Umetokea nini? Hebu toka kitako.
Da, hii balaa. Kwa umri huu nilionao nakimbizwa kama mtoto. Ama kweli dunia jalala.
Kuna nini? Mbona unanipa wasiwasi?
Majambazi mke wangu.
Majambazi?